Ilikuwa inatumika. Kuna Shembeteng, kuna Sheng and Uravi. Hebu niambie mtu ambaye hajasikia hicho Kiswahili cha Shembeteng na hizi zingine za Sheng na Uravi. Unasikia mbaula. Mfano wewe mbaula, mtu anaweza ukienda huko anasikia mbaula ni nini? Hawezi jua, lakini ni lugha ambayo imekuwa initiated na kizazi. Hallelujah. Kuna lugha ya Gen Z. Unaona mahali tunaelekea? Unaona kizazi kinakuja. Achana hata na Gen Z. Kile kizazi kinakuja ni kitu na saa sisi. Alpha. Hiyo ndio mbaya. Hiyo ndio itakuwa moto. Maana knowledge itakuwa hivi. Watakuwa wanazungumza ukiwa hapa, hata watakupangia kukuua ukiwa unaangalia hivi na huwezi sikia. Hata nini? Alpha. Generation Alpha inakuja. Akina hawa. Kwanzia I think is 2013 ndio imeanza Alpha. So hawataelewa. So kama wanataka kuelewa maybe kile wanamaanisha like yani aleza rudi nyuma kabisa. So sisi tunataka tuelewe lugha ambayo haikuwa yetu kwa Biblia, alafu tunataka tuelewe vile tunataka. Sasa we miss the point. And hiyo ndio iko hivyo. So hao watu wa kitambo kidogo wakifufuka leo. Unajua sisi tunaelewa. Unajua mtu akiongea, kuna mtu mwingine alikuja kitambo kidogo, akakuja akauliza si mama mwingine, Lucy iko wapi? Akamwambia Lucy sijamuona leo. Hajakuja leo. Wallahi alisema, I think it was 2016 if I'm not wrong. Nikiwa nafanya kazi kwa hoteli pale Manduka. Hapo gari za kahawa zinabebeanga. So akakuja. Sasa ni Lu iko wapi hapa? Huyu jamaa akamwambia Lu hajakuja leo. Akamwambia kwa sababu nini? Unajua ni lugha ambayo ni lugha tofauti. So kuna mwingine alisikia, sio alikuwa customer, akamwambia sio mtu ni choo. Akamwambia la si umesema choo, sasa unakuja kuniambia mambo ya lugha. Tuongea lini ni mmoja labda akamwambia ni kama jina maybe mtu amebatizwa ama ile nickname. So well, at least saa hizi sisi tunaweza elewa. Lakini hebu niambie mzee, mtu wa kitambo hapa miaka hata mtu ako na miaka 8 leo afufuke, ambaye hajakuwa, tunazungumzia wale wamekufa. Maana mwenye ako bado si anasikia sikia kidogo, anaweza shikanisha maneno. Lakini mtu amekufa kidogo alafu afufuke leo, mambo kama haya anaweza shangaza. Kama mtu ambaye ako in ancient time leo hii anashindwa vitu kama hizi. Kama ungesema Lu ni nani? So kuna mambo ambayo yametokea. Kuna lugha. So kwa hivyo. So lugha ni matokeo, andika, lugha ni matokeo ya tamaduni za watu. Lugha ni matokeo ya tamaduni za watu. Ni matokeo ya tamaduni za watu, koma mambo, shughuli na vitu vinavyofanyika kwenye hiyo jamii. Lugha ni matokeo ya tamaduni za watu, mambo ambayo wao watu wanafanya, shughuli zao na vitu vinavyofanyika kwenye hiyo jamii husika. Hiyo ndio lugha. Lugha inatengenezwa hivyo. Lugha inatokea kulingana na tamaduni za watu, mambo wao watu wanaoyafanya, shughuli zao na vitu vinavyofanyika kwenye hiyo jamii husika. Hallelujah. Ndio lugha inatengenezwa. Lugha inatokea huko kwenye tamaduni za watu, mambo wanayoyafanya, shughuli zao na vitu vinavyofanyika kwenye hiyo jamii husika. Kwa hiyo huo mtindo wa kuzungumza unakuwa unawezekana na kueleweka pia na hiyo jamii husika vyema. Kama ni hivyo kwamba lugha ni matokeo ya tamaduni, mambo na shughuli na vitu vinavyofanyika katika jamii husika, ni kwamba mtindo wa kuzungumza unakuwa unawezekana ama unaeleweka na hiyo jamii husika vyema ama vizuri. Mtindo wao wa kuzungumza, wa kusema ama wa kufanya mambo unakuwa unaeleweka vizuri na hiyo jamii husika. Hallelujah. Sema kwamba hivyo ni kwamba mtindo wa kuzungumza kwao ama wa kusema kwao unakuwa unaeleweka ama unawezekana kueleweka kwamba na hiyo jamii husika vyema. So ukitaka kuelewa vyema Huwezi chukua kwa jamii yako uilete utoe mfano social economic social. Kuna namna the way of living. Social ni the way of living. Wale walisoma history jameni. Why can't you help me? Social is the way of living, si ndio? So if I go to your community, kuna the way you live social, kuna how you live. So if I take that your hiyo tabia yenu niweze nilete kwetu Kikimeru, itakuwa tofauti. So kama nataka kuelewa hata mazungumzo yenu, culture yenu, lazima nirudi kwenu. Siwezi kukuja nianze kufanya vile ambavyo najua kama culture yetu. Hallelujah. What is the thing? Si kama unanigeti. Maana lugha inaundwa ama ni matokeo ya jamii husika, ya vile ambavyo wanafanya shughuli zao na mambo yao. Hallelujah. So kile ambacho Wajaluo wanafanya ni tofauti na vile ambavyo Wakikuyu wanafanya na other communities. Kama ulisoma, kulikuwa na political sijui, political na social na economic. So hizi vitu zote, hata economic, when it comes to economic, ukienda kwa wale wa Maasai, wao ni wachungaji, ni wachungaji na nini na nini wa mifugo na nini. Lakini ukikuja kwetu sisi, nasi ni wakulima. So vile ambavyo wao wanafanya si vile tunafanya. Hallelujah. Kwa sababu hiyo ni kitu ambacho chao kinafanyika. So hiyo ndio inakuwa. So lugha inategemea na jamii husika. Hallelujah. So hao watu walikuwa na lugha yao. Hii lugha yao kama tunataka kuielewa, it is of must for us to go the drawing board. Turudi kwao, walimaanisha nini waliposema kitu fulani. Hallelujah. Ehe. Mfano, tukirudi miaka kadhaa, miaka elfu kama 4 ama 5 maybe, ama in terms of elfu. Hii kitabu imeandikwa, inawezekana imeandikwa miaka ngapi? Biblia. Eh?
Imeanza kuandikwa zaidi ya miaka 6,000.
Tukirudi hiyo miaka sasa 4,000 na kitu kuenda mpaka 6,000, 10,000, miaka hiyo. Tukirudi nyuma hiyo miaka, tukirudi hiyo nyuma miaka, mfano utakuta waandishi wakiandika, utakuta waandishi wakiandika na kuongea, utakuta waandishi wakiandika. Tukirudi miaka hiyo nyuma, utakuta waandishi wakiandika na kuongea na watu, wakiandika na kuongea na watu kwa lugha katika ulimwengu wao. Utakuta watu waandishi hawa wakiongea na kuandika kwa watu kwa lugha yao. Wakiandika na kuongea na watu kwa lugha yao katika ulimwengu wao. Yaani wanaelewana. Walikuwa wanaelewana. Ukirudi hiyo miaka, hao watu walikuwa wanaelewana. Maanake wasikilizaji wao walikuwa wanaelewa katika lugha waliokuwa wakizungumza nayo. Kumaanisha kwamba wasikilizaji wao wa waandishi wa Biblia, in fact waandishi wa Biblia wasikilizaji wao waliwaelewa kulingana na lugha waliokuwa wanatumia. Hallelujah. Maanake wasikilizaji wao walikuwa wanawaelewa katika lugha waliokuwa wakizungumza nayo ama wakiandika nayo. Hallelujah. So wao hawakuwa na shida. Sisi ndio tuko na shida kwa sababu tunataka imaanishe vile tunataka imaanishe. Kwa hivyo itakuwa ni kupotosha kama tunaweza kuweka juu ya maandiko, itakuwa ni kupotosha. Kulingana na hiyo taratibu nimejaribu kuelezea lugha vile inatokea nini na nini na nini. Hivyo basi ni kwamba itakuwa ni kupotosha ama ni kupotea. Itakuwa ni kupotosha kama tunaweza kuweka juu ya maandiko, kama tunaweza kuweka juu ya maandiko ufahamu, juu ya maandiko ufahamu na matumizi ya maneno tulio nayo sasa, juu ya maandiko, matumizi ya maneno tulio nayo sasa, tukaweka maana hiyo kwenye matumizi yao ya wakati huo, itakuwa ni kupotosha, itakuwa ni very big mistake, itakuwa ni kupotosha, itakuwa ni kupotosha kama tunaweza kuweka juu ya maandiko, kama tunaweza kuweka juu ya maandiko ufahamu na matumizi ya maneno tulio nayo, Ufahamu, kama tunaweza kuweka juu ya maandiko ufahamu na matumizi ya maneno tulio nayo sasa, tukaweka maana hiyo kwenye matumizi yao ya wakati huo. Haleluya. Itakuwa ni kupotosha. Kama tutaweka ufahamu tulio nao leo hii tuweke juu ya maandiko ambayo yameandikwa hiyo miaka yote, alafu ufahamu tulio nao siku ya leo tuweke juu ya hiyo maandiko, itakuwa ni kupotosha. Mfano, utasikia mtu mwisho wa dunia. Alafu tuchukue ufahamu tulio nao mwisho. Mwisho wa dunia ni kumaanisha nini? Hii dunia itakuwa imeisha, haitakuwa inaonekana. Alafu tunachukua hiyo ufahamu, tunaweza tunaipandika juu ya maandiko aliyoandikwa hiyo miaka. Itakuwa ni kupotosha. Haleluya. Haleluya. That's why hiyo ndio kitu imekuwa ikitendeka. Si ndio? Tunachukua ule ufahamu tulio nao, tunaweza tunaibandika pa. Unasikia? Mambo kadhaa. Sitaki kuenda huko, naona mambo ni mengi. So itakuwa ni kupotosha, na hapo ndio tunapotea. Haleluya. Ehe. Mfano nasikia mwisho wa dunia, mtu anaanza kuelezea maana ako na ufahamu mwisho inamaanisha nini, anaanza kuwaza, alafu anaibandika kwa maandiko pa, anaanza kusema hiyo ndio inamaanisha. Hiyo ni kupotosha. Ni makosa makubwa sana. Ni muhimu sana kuweza kuelewa lugha na sarufi ya watu hao. It is very important. Ni muhimu sana kuweza kuelewa lugha na sarufi ya watu hao, ama ya waandishi wa maandiko ya watu hao, ama ni muhimu sana kuweza kuelewa lugha ya waandishi wa maandiko. It's very important. It is of important for us to understand the language of the scriptures, of the authors of the scriptures. It is very important. Writers of the scriptures. It is very important. Ni vizuri sana. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Inafaa sana kuelewa lugha ya waandishi. Haleluya. Ili tusiingie katika makosa. Ili tusiingie katika makosa. Haleluya. Adamu akalala akatolewa ubavu. Mwanamke akatengenezwa. Akaamka akasema, huyu nitamuita mwanamke kwa sababu ametoka kwa nyama ya nyama yangu, kwa mifupa ya mifupa yangu. Ni msaidizi wangu. Unaelewa hivyo, alafu unaenda kuelewa vile ya. Akatolewa ubavu. Nakwambia kila mmoja hapa ako na ubavu wake mahali. Yes. Unajua nikwambie. Nikuuliza mtu swali siku nyingine. Mungu alitoa ubavu mmoja, akatengenezea mtu mke. Leo hii kamuuliza, ni mchungaji alikuwa kwanza anahubiri kitu fulani. Kamuuliza swali rahisi tu. Lakini tulikosana at the end of the day, alitoroka akaniambia na mhukumu. Nikamuuliza, according to census 2019, census ya 2019, wengi hawakuhesabiwa, nikiwa miongoni sikuhesabiwa. So nikamuuliza, according to census Kenya, tuangalie dunia, Kenya, how many females compared to males? Are they equal? Kaniambia hapana. Kamwambia good. Which number, which gender imesurpass the other? Kaniambia female surpass the gender of male. Kamwambia good. So you want to mean they have women who has, ama there are women who God never created the ribs for them. Akaniambia unajua sasa tu, unataka kusema nini? Nikamwambia mimi hakuna kitu nataka kusema. Ni swali nimekuuliza. At the end of the day tulikosana. Hakujibu. Sawa? Alafu unaenda nakwambia until death do part. Si ndio? So kama nimepata rib yangu, alafu ananiambia until death do part, I'm allowed to get another rib. So kumaanisha nitadandia rib ya wenyewe. Maana si yangu imeenda. Maana what if leo hii tufunganishwe kwa ndoa, then mmoja wetu aondoke, alafu naniruhusu nitafute mwingine. So kumaanisha nimechukua ya mtu.
Nachukua wenyewe.
Hiyo si ni makosa basi.
Maana wanakuambianga sema hiyo until death do part. Do us part whatever. So kama itatutenganisha, kifo ndio inaweza tutenganisha. Ni kwa allowed kutafuta mwingine. Nimechukua maybe ya Mathi.
Watu watakosa.
Mathi atakosa, si ndio?
Bado alikuwa standby.
Eh? Bado huna msaidizi. Hallelujah. So that's why we are supposed to go back in the drawing board. Hallelujah. Ili tuelewe walielewa nini. Hawa watu walielewa nini? Unaposikia msaidizi na vitu kama hizo, walielewa nini hao watu? Maana lugha yao kuna vile walielewa. Wao hii lugha iliandika hiyo maandiko si hii tunaelewa leo. Ni lugha ingine. So kama tunataka kuelewa, hiyo ndio shida tuko nayo. Unabeba maana yako, unaweka kwa maana ya kitu kingine. Unataka kufundisha mwandishi. Wala wewe usitake mwandishi akufundishe. Hallelujah. Hallelujah. So nimesema kwamba ni muhimu sana kuweza kuelewa lugha na sarufi ya watu hao, ama ya waandishi wa maandiko. Na itakuwa ni kama vile, yani mfano, it's like we are sitting where they seated. Hallelujah. So we want to sit, we want to take their position. Tunapotaka kujua kile walijua na waandishi hao walijua nini, kama vile tunataka kukaa kwa position yao. Tusikize. Yaani ukae kama wewe ndio unaona ni huyu mwandishi alipokuwa anaandika ni wewe alikuwa anaandikia. So tunarudi huko tusikie kile hao other audience walisikia. Hallelujah. We want to hear what they heard. Hallelujah. It is very important. Yaani tunakaa kama ni kama vile tu, yaani tunaketi mahali waliketi na tusikize kile walisikiza. Hallelujah. Hiyo ndio itatusaidia kuelewa maandiko. Hallelujah. Au ukisikia hapo kama mfano mkesha walisema mambo imenipita na nini na nini na nini. Kwa sababu wako na maana yao ya mambo mengine. Hallelujah. Haitawasumbua sana. So tunataka kujua yani ni kama vile tunataka kuketi na kusikiliza tujue nini walisikia na nini walielewa. Hallelujah. Hiyo ndio tunataka kuangalia. Wao walielewa nini waliposikia misingi ya ulimwengu, maana ulikuwa wameketi by then. Hata sisi tunataka tuende huko sasa tusikie walisikia nini na walielewa nini. Hallelujah. Tusikurupukwe. Hallelujah. So kazi yetu ni kutafuta haswa walisikia nini na kuelewa nini. Hiyo ndio kazi yetu. Tunatafuta haswa walielewa nini hawa watu na walisikia nini na walifundishwa neno la Mungu na waandishi. Walisikia nini walipofundishwa? Tunataka kujua walisikia nini, walielewa nini walipofundishwa na waandishi neno la Mungu. Haleluya. Ama walipoandikiwa neno la Mungu. Maana neno la Mungu. Hivyo ni so nasema nini? Tunataka kusikia ama ni kazi yetu kutafuta haswa walisikia nini na walielewa nini, walisikia nini na kuelewa nini walipofundishwa neno la Mungu na waandishi. Walipofundishwa neno la Mungu na waandishi. Hao watu wa zamani. Nataka kusikia ni nini ambacho hicho walisikia. Hao watu hao wa zamani walisikia, walielewa nini walipofundishwa. Hiyo ndio tunataka kujua. Walipofundishwa kuhusu misingi ya ulimwengu ama misingi, kwa misingi ya dunia, walielewa nini? Hallelujah. Want to hear that. Want to know what they understood. So want to understand what they understood. That is our aim. Good. Nataka kujua walielewa nini na walisikia nini. Mathayo. Tuone kitu kwa Mathayo. Someone read for me. Matthew 13:34 to 35. Yesu anataja neno hili, misingi ya Matthew. Tuanze hapo. So hiyo ndio elimu yetu. Tunataka kujua walisikia nini.
Matthew,
13:34 35.
Mathayo 13:33
34 to 35.
34 inasema hivi: Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafungua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali.
Akisema nini? King James asemaje?
King James inasema, all these things spake Jesus unto the multitude in parables, and without a parable spake he not unto them,
34. In parables. Speak he not unto them. 35.
that it might be fulfilled which was spoken by the prophet, saying, I will open my mouth in parables, I will utter things which have been kept secret from the foundation of the world.
Saying what? And hiyo jina foundation, tangu awali. Hallelujah. Hiyo jina. So neno tangu awali kwenye Kiswahili ndio linatafsiriwa mahali kwingine pia kama misingi ya dunia. Hallelujah. Hilo neno tu, kuna mahali kwingine tutasoma tupate limetafsiriwa kama misingi ya dunia. Nasema kwamba hilo neno amesema tangu awali. 35. Ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mfano, nitatamka yaliyositirika tangu awali. Tangu awali. So hili neno tangu awali kwenye hapa Kiswahili tumelisoma, kuna mahali kwingine tutapata hapa limetafsiriwa kama misingi ya dunia. Hallelujah. So hapo ndio unaona kwenye KJV amesema from the foundation of the world. Anasema that it might be fulfilled which was spoken by the prophet, saying, I will open my mouth in parables, I will utter things which have been kept secret from the foundation of the world. So anasema from the foundation of the world. So tangu awali na misingi ya ulimwengu ni synonyms. Neno tangu awali na mahali kwingine tukipata misingi ya ulimwengu ni synonyms. Unajua synonyms ni nini? Eh? Yaliyotafsiriwa kutoka kwenye maybe mzizi mmoja ama maneno the same. Ukisikia synonym, synonym ni maneno ambayo yanamaanisha kitu the same. So jina tangu awali na misingi ya ulimwengu ni synonyms. Visawe kwa Kiswahili. Yeah, good. So itakuwa ni hivyo. So ni maneno ambayo yanamaanisha the same. Yametokana na ama yatafsiriwa maneno kama hayo utapata yametafsiriwa kwenye neno moja kwa Biblia la asili. So ukisikia tangu awali ama misingi ya ulimwengu itakuwa ni neno the same. Hallelujah. Ni synonyms, yani ni maneno yaliyotafsiriwa kutoka kwenye hilo neno moja kwenye lugha ya Biblia ama lugha ya asili. Hayo ni maneno yametokana na neno moja ya kwenye neno moja lenye kwenye Biblia, kwenye lugha ya Biblia, sorry. Limetokana na neno moja kwenye lugha ya Biblia, kwenye lugha ya Biblia ama kwenye lugha ya asili. So hapo tunaona tangu awali. Maana tumesema tukaona tangu awali. So don't be surprised tukienda mahali kwingine tupate misingi ya ulimwengu. Hallelujah. Don't be surprised tukienda mahali kwingine tupate misingi ya maana tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kuna mahali kwingine tunapata kuwekwa misingi ya ulimwengu ni the same. Tangu awali, tangu kuumba misingi ya ulimwengu, kuwekwa misingi ya ulimwengu, maneno yatakuwa the same. Unasikia kwa Kizungu kuna mahali anasema from the foundation, before the foundation of the world and what have you. Those are the things that means the same. Hiyo ni majina ambayo yako. So huyu Mathayo kwenye hapo tumesoma alikuwa anafundisha toka kwenye maandiko matakatifu. Hapa ni Yesu anazungumza, lakini Mathayo anataka kutuonyesha kwamba kile Yesu alikuwa anazungumza, maana wakati ambapo Yesu anafundisha, hii Mathayo haikuwa. Haleluya. Alitumia maandiko matakatifu. So huyu mwandishi anataka kutuonyesha kwamba Yesu alitumia maandiko matakatifu kuhusu ama kuna mahali alitoa kwa maandiko matakatifu, bali Mwanzo mpaka Malaki. Alitoa huko. Kwa maandiko matakatifu. Yesu alifundisha toka kwenye maandiko. Hilo tunajua hilo ama hawakubuni. Yesu na waandishi wengine pia hawakubuni, walitoa katika maandiko. Toka kwenye maandiko. Najua kwamba tumejifundisha hiyo kwa muda mrefu na tumelisema kwa muda mrefu kwamba Yesu alifundisha kutoka kwenye maandiko matakatifu, Mwanzo mpaka Malaki. Ndio kile Biblia Inaelezea kama maandiko matakatifu, Holy Scriptures. So walikuwa wanatumia Holy Scriptures. Walikuwa wanatumia Holy Scriptures. Yesu alifundisha toka kwenye maandiko hayo. Yesu alifundisha toka kwenye maandiko hayo. Anapozungumza kuhusu from the foundation of the world, hakuwa na Mathayo, Mark na hizo zingine, Wagalatia na Ufunuo. Haleluya. Yesu hakuwa na hizi. Pia na wanafunzi wake hawakuwa na haya. Hawakuwa na hizi scriptures ama hizi, hawakuwa na hii Biblia kuanzia Mathayo. Walikuwa na Genesis to Malaki. Na walifundisha tokea huko hizo vitabu. Haleluya. Sasa Mathayo anapoandika hizi habari za Yesu, na yeye pia mwenyewe akielezea kuhusu utimilifu hayo mambo, alikuwa anatumia maandiko hayo ya kale. Haleluya. So alikuwa anatumia maandiko ya kale na alifundisha kutoka huko. Alifundisha kutoka huko. So kama tunataka kujua kile kinamaanisha, kuna mahali ilitokea. So kama tunataka kujua, tunaenda kuona walitoa wapi. Haleluya. Walielewa nini? So hivyo ina maana ili kuweza kuelewa misingi.